Ya kwanza tunawashukuru watu wa Kagera. Mara nyingi inakuwa inatia unyonge kama wanakuja sehemu kama hii ambayo unakuja mara moja kwa mwaka, alafu unakuja unakuta watu hawana mpango na wewe, watu hawana shughuli na wewe. Kusema kweli huwa inaumiza kisaikolojia, kwa sababu unaamini kabisa katika eneo hili mashabiki wangu wapo, lakini kwa nini hawajaja kunipokea? Ni kwa sababu wamekasirika, ni kwa sababu hawana matumaini, kwa sababu wamechukia. Lakini unapowakuta sehemu kama hii na wanakuwa na shangwe la kutosha, wanatoa ishara ya kwamba watu hawa bado wana imani na mapenzi na timu yao. Kusema kweli, watu wa Kagera tunawashukuru sana, tunawapongeza kwa kujitoa kwao kuisapoti na kuishangilia Simba yao, na hii inaonyesha ni kwamba sasa Simba yetu imekaa sawasawa. Kwa ukubwa wa timu kama ya Simba haiwezi kwenda sehemu alafu kukawa pako kimya kama vile tumepeleka msiba. Simba anapoenda mahala lazima nchi itambue kwamba mnyama amekatiza sehemu fulani. Hii leo uhakika nao hata Sato waliopo Ziwa Victoria wanajua mnyama amekuja Bukoba hii leo, na tumekuja hapa kufanya kazi moja tu ya kuja kutafuta ushindi, na kwa maandalizi mafupi ambayo tumeyafanya, imani yangu inaniambia kwamba tunayo nafasi kubwa na nafasi nzuri ya kupata ushindi kesho mbele ya Kagera Sugar. Tunatambua mechi itakuwa ni ngumu kwa sababu tunacheza kwanza na mpinzani mgumu Kagera. Amekuwa akionyesha hilo kwa siku za hivi karibuni, amekuwa na timu bora sana, ana vijana wapambanaji kweli kweli, lakini tumekuwa na wakati mgumu vile vile tunapocheza katika uwanja wa Kaitaba. Sasa ukijumlisha fakta zote mbili hizi zinakupa ugumu kuelekea katika mchezo wetu wa kesho, na kwa mazingira hayo lazima sisi Simba tujiandae vilivyo kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata matokeo kesho. Na kwa namna ambavyo timu yetu imebadilika, timu yetu ina mabadiliko makubwa, imani yangu ni kwamba tunakwenda kupata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho. Watu hivi sasa wameshakuwa na imani na Simba yao, na sisi tusingependa kuona tunawakatiza katiza. Yani leo mtu anapata matumaini, kesho nayaondoa hayo matumaini. Tunataka kuwa na mfululizo wa matokeo mazuri, lakini bado dhamira yetu na lengo letu la kumaliza nafasi mbili za juu bado liko wazi, na miongoni mwa mechi ambayo inakwenda kutusogeza juu ni pamoja na mechi ya leo. Kwa hiyo mechi ya kesho dhidi ya Kagera Sugar. Kwa hiyo tutaingia uwanjani kwa ajili ya kwenda kuipambania na kuipigania Simba Sports Club. Baada ya timu kuanza kufanya vizuri, watu wameanza kurejea uwanjani na hilo limethibitika. Mechi mbili za mwisho watu wamekuja wengi uwanjani, na hilo limethibitika zaidi hapa Bukoba, watu wamekuja wengi kuanzia uwanja wa ndege, wameipeleka timu yao mpaka hotelini. Ni ishara ya kwamba sasa watu wameshakaa sawasawa na Simba yao, na huu moto ndio umewaka, hakuna kurudi nyuma.
Okay, Mgunda toka ameripoti kwenye kikosi cha Simba Sports Club mechi nne, mechi ya kwanza amepata sare dhidi ya Namungo, amekuja Mtibwa amekula mbili, yes, amekuja nane amekula mbili, amekuja Azam amekula tatu, amepigwa pia kwenye fainali ya Muungano Cup tumeona. Unahisi Mgunda ni mtu sahihi katika kikosi cha Simba?
Ni mtu sahihi na ndio maana yuko hapa sasa hivi, na usahihi wake unathibitika na aina ya matokeo ambayo anayapata. Amekuwa bora sana tangu ameingia Simba, mabadiliko makubwa kila mtu anayaona, hata chizi ukimwambia Simba imebadilika hivi sasa anakwambia kweli Simba imebadilika, iko na moto kweli kweli. Kwa hiyo Mgunda ni mtu sahihi mno, na Mgunda hajawahi kutokuwa sahihi ndani ya Simba Sports Club. Na tangu tumemchukua Mgunda mwaka juzi kama sikosei, amekuwa akifanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo Mgunda kwa ufupi tu ni kwamba ni mtu sahihi mno ndani ya Simba Sports na anafanya vitu sahihi pekee ndani ya Simba Sports, na sisi tunajivunia Juma Mgunda.
Okay, tumeshuhudia leo kuna player ambao wameongezeka kwenye kikosi cha Simba, lakini kuna ambao tena wamepungua kwenye kikosi cha Simba. Enoch Inonga Baka hatujamuona hivi leo, lakini tumemwona Babaka Risala ambaye hakuwepo michezo ambayo imechezwa hivi karibuni. Hii imeongeza nini kwenye kikosi chetu?
Wachezaji ni wengi ambao hujawaona hapa, wengi ni majeraha. Yuko Chama, Ni majeraha, alikuwa amefungiwa kwa kukosa michezo mitatu, lakini adhabu yake imeisha, lakini bado anasumbuliwa na majeraha ya nyama za paja. Jose Luis Miquissone alikadhalika naye vile vile ni majeraha. Saido Ntibazonkiza naye vile vile ni majeraha. Kibu Dennis Mkandaji naye vile vile ni majeraha, pamoja na Henok Inonga Baka. Lakini wengine wote waliosalia wako kikosini. Babacar Sarr alikuwa majeraha lakini amepona na leo amejiunga na wenzake, amekuja Bukoba hapa kwa ajili ya kuipigania Simba Sports Club.
Ahmed Ally, mara ya mwisho kutoka hapa mlitoka kwa sare dhidi ya Kagera Sugar, mnaenda kukutana nao tena mechi ya kesho, lakini pia mkiwa mna back to back nyingi sana, japo nao wametoka kucheza mechi ngumu sana, wamefika jana hapa na nyinyi mmekuja nyuma yao. Mchezo wa kesho unauonaje?
Ni mchezo mgumu kwa sababu Kagera kwanza kihistoria ni timu ngumu, moja kati ya timu ngumu sana katika ligi yetu ni pamoja na Kagera Sugar. Lakini wana timu nzuri vile vile, wana vijana wengi wazuri wenye ubora wa hali ya juu, wana mwalimu mzuri mzoefu Fred Felix Minziro, yani wako bora kweli kweli. Benchi lao la ufundi limekamilika, lina wachezaji wengi wa zamani wa timu hiyo ambao wanaijua ligi ya Tanzania na wanaojua mpira wa Tanzania na wanaijua Kagera Sugar na wanaijua Simba Sports Club. Lakini vile vile bado wanapigania maisha yao Kagera Sugar katika msimamo wa ligi. Kwa hiyo mechi ni ngumu, hakuna sababu hata moja ya kuifanya mechi ya kesho kuitazama kwa jicho jepesi. Ni mechi ngumu, ni mechi nzito, na sisi kama Simba tunatambua ugumu wa mchezo huo, na ndio maana tumeingia hapa Bukoba tukiwa full squad, tukiwa makini kuhakikisha kwamba tunakwenda kupambana kupata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho, na insha Allah kwa maandalizi tuliyofanya, kwa ubora tuliokuwa nao, matokeo mazuri yatapatikana. Kwa muda wa takriban miaka miwili hatujawafurahisha moja kwa moja watu wa Kagera. Kuwafurahisha moja kwa moja manake ni kushinda mbele ya macho yao. Mara nyingi, mara zote tumepata sare hapa. Kwa hiyo watu wa Kagera hawajaiona ladha ya Simba kushinda mbele ya macho yao. Kesho insha Allah wataiona Simba inashinda mbele na wenyewe wafurahie. Wanaifurahia Simba ikishinda wakiwa wanaangalia kwenye TV. Kesho ni zamu ya wao kuifurahia Simba ikishinda mbele ya macho yao.
Okay, Ahmed Ally, mpaka sasa kuna kelele nyingi sana mtaani haikwele kwa ajili ya Chama na Kibu Denis, watu wakisema anaondoka, watu wakisema anabaki, kitu ambacho kinawapelekea mpaka mashabiki wa Simba wengine kuwa wanyonge. Unawaambia nini?
Hakuna mchezaji wa Simba anayeondoka anatakiwa na Simba. Ukiona mchezaji wa Simba anaondoka, basi jua Simba hatukuwa na mpango naye huyo mchezaji. Wachezaji wote wa Simba ambao wapo kwenye mipango ya Simba ya msimu ujao, hao wachezaji watabaki Simba. Wachezaji kadhaa wanamaliza mikataba, mazungumzo yameshaanza na wengine wameshaanza kuongezewa mikataba. Wale ambao hatuna mpango nao kwa sababu za kiufundi, hao hatutoendelea nao na tutawajulisha wana Simba. Kwa wenyewe kwa sasa wakae watulie, nani atabaki Simba Sports Club watamuona na atasaini mkataba.
Kila mtu kwa sasa hataki kupoteza. Ukiangalia unaona kabisa kuna uwezekano wa nyinyi kumaliza mkiwa nafasi ya pili.
Sio nafasi ya pili, wala sisi hatuwazi nafasi ya pili. Sisi tunawaza nafasi ya kwanza, na nafasi ya kwenda nafasi ya kwanza bado tunayo. Kwa hiyo wala sisi hatuwazi wala hatuifikirii nafasi ya pili. Tunaifikiria nafasi ya kwanza na tunafanya maandalizi makubwa kuelekea nafasi ya kwanza. Ikitokea tumeshindwa, ndio tuangukie nafasi ya pili. Hatuwezi sisi tukajikakamua tukajiandaa kwa ajili ya kupigania nafasi ya pili. Sisi ni timu kubwa sana, Simba Sports Club. Malengo yetu yanapaswa kuwa malengo ya juu zaidi. Ikitokea tumeangukia hapo bahati mbaya, ndio tuangukie nafasi ya pili, lakini malengo ya mnyama hayawezi kuwa na nafasi ya pili. Tunaipigania nafasi ya kwanza. Ikishindikana nafasi ya kwanza, basi nafasi ya pili twende tukapambane kwenye ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao.